Haya, karibuni watazamaji, na hapa tutasoma kuhusu kuendelesha mfumo. Na hizi ndasema hivi, hizi leseni zinazotumika na wazazi kusomesha watoto wao na kadhalika. Ziko kwa Kiswahili ndio watu waelewe virahisi. Kama kuna maneno ngumu, mtu anaweza enda kwa Google Translate, alafu atatafsiri, na kutafsiri ni kutranslate hadi wapate jibu, yani kutafsiri vitu. Na nitaeleza vitu nyingi kwa Kiswahili na ile Kifaransa najua na kwa Kiingereza. Kifaransa changu ni si kizuri kabisa. Kwa hivyo wacha tuendelee. Hapa tutasoma kuendelesha mfumo. Kuna mraba, pembe tatu, duara, mraba, pembe tatu, duara. Haya, tunafaa kuendelesha hii mfumo. Unaweza ulizwa uchora maumbo zinazofuatilia. Kufuatilia ni umbo tu ambayo inakuja baada ya zile zimechorwa. Kwa hivyo utachora tu umbo la kwanza, hivyo la pili, la tatu, na umechora maumbo ambazo zinafuatilia. Haya, mfano ingine, kuna mstatili, kuna duara na kuna duara na kuna mstatili, alafu duara ingine na duara ingine. Haya, ni umbo gani zinafuatilia? Unaangalia tu hapa mstatili, duara, duara, mstatili, duara, duara. Kwa hivyo unachora mstatili, duara, duara. Haya, ingine. Haya, kuna hii umbo ni pembe tatu, hii ya pili ni mraba, hii ya tatu pembe tatu, alafu inarudia tena pembe tatu, mraba, pembe tatu. Basi hapa nini itachorwa? Utaangalia pembe tatu, mraba, pembe tatu, alafu basi utachora pembe tatu, mraba, pembe tatu, na ni hivyo. Haya, wacha niandike mfano ingine lakini la maneno. Tuseme Baraka. Baraka anataka kutengeneza mfumo. Mfumo kama tulivyotazama kwa hisabati au hesabu ya chekechea, mfumo ni inajulikana kama pattern kwa Kiingereza. Kwa hivyo Baraka anataka kutengeneza mfumo ya mstatili, mstatili, pembe tatu, alafu mraba. Anafaa kurudia hiyo mfumo mara tatu. Haya, kwa hivyo Baraka anataka kutengeneza mfumo ya mstatili, pembe tatu, alafu mraba. Haya, tunajua mstatili ambavyo vile inakaa, pembe tatu alafu mraba. Kwa hivyo utachora tu kitu, utachora mstatili, haya, pembe tatu, mraba. Haya, Tuko na mstatili, pembe tatu, mraba. Anafaa kurudia mfumo mara tatu. Haya, wacha tuichore tena. Mstatili, pembe tatu, mraba. Tumechora mara ya kwanza, mstatili, pembe tatu, mraba, mraba inaishia hapa. Sawa, hii ingine mstatili, pembe tatu, mraba. Tumechora mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Haya, swali lingine. Tumaini ako na vifaa, tuseme vifaa vya kucheza zinazokaa kaa hivi. Haya, ni gani utaulizwa ni gani mbili zinafuatilia? Ni gani mbili zinafuatilia? Kuna ya kwanza, kuna ya pili, kuna ya tatu, nne. Haya, hii ni mraba alafu pembe tatu. Mraba, pembe tatu. Haya, ni mraba, pembe tatu, mraba, pembe tatu. Basi ni gani inafuatilia? Itakuwa ni mraba alafu pembe tatu, na hizo mbili ndizo zinafuatilia. Haya, Nia alitazama anga, akaona mfumo. Anga ni sky, sky, sky. Akaona mfumo ambayo inafanana hivi. Kuna kitu inakaa jua, ingine inakaa mwezi, alafu kuna nyota. Jua, mwezi, nyota. Gani tatu zinafuatilia? Haya, itakuwa ni hii, hii na hii, kwa sababu hapa kuna hii, hii, hii. Hii inafanana na hivi, hii, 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 hii. Kwa hivyo utarudia tu hizo tena, hiyo, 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 na ni hivyo. Asanteni. Leseni ya kwanza imeisha hapo.